Bana, nadhani una habari juu ya Diamond Platnumz kununua helikopta siku ya leo, kwa sababu ameshare kwenye Insta story yake na kusema kwamba anamshukuru sana Mungu kwa sababu leo amefanikisha kuchukua helikopta yake mpya kabisa. Sasa Baba Levo ndo mtu ambaye alikuwa anakomalia sana kuongelea swala la Diamond Platnumz kununua helikopta, lakini pia alisema Jumanne ambayo ni ya jana angeweza kununua helikopta, lakini leo Diamond mwenyewe amesema kwamba amefanikisha zoezi hilo. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram wa Baba Levo ameandika, niliwaambia kuhusu helikopta ya my big boss Diamond Platnumz. Hii helikopta haipo East Africa, labda kwenye majeshi tu. Na ametaja sifa zake 7 za helikopta ya Diamond Platnumz. Sifa ya kwanza amesema inaweza kusafiri usiku na mchana, ina injini 2, inapakia watu 8 kwa pamoja, ina uwezo wa kupambana na hali yoyote ile ya hewa hata kama ni mbaya kiasi gani, kwa mfano mvua kali au joto kali au ukungu. Sifa namba 5 amesema ina matanki makubwa ya mafuta. Haina haja ya kutuatua kuongeza mafuta kama Dar tu Arusha ni moja kwa moja. Inaweza kutumika kwenye kuokoa watu kwenye majanga au kuzima majanga ya moto kama itatokea. Lakini pia namba 7 na mwisho amesema spidi ndio baraa. And of course ukipita hapo utakutana na clip ya video ambayo ameshare inaonyesha helicopter inakimbia sana, ina kasi fulani hivi ya ajabu sana. Amemaliza kwa kusema shikamoo boss Diamond Platnumz. So hizo ndio sifa 7 za helicopter Diamond Platnumz ambazo zimewakilishwa na msemaji wake Baba Levo. Una nini cha kushare na sisi on Instagram ni abby1media, lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ni abby1 Media. Share, like, drop your comment kuhusiana na kile ambacho nakuwa nakusogezea. On Instagram pia naenda kama petit_tz. Check na mimi wa kweli, tuendelee kwenda sawa. Being so weird. Bye bye.